Yako hapa bana, baada ya kauli ambazo aliweza kuzitoa
Rais Museveni.
yes, Rais Yoweri Kaguta Museveni hatimaye jana ndio Jumapili,
Mzee wa Afrika Mashariki. Usisahau.
mzee wa Afrika Mashariki bwana, maana zile ngumu sana. Hatimaye jana amekutana na Rais William Ruto kutokea Kenya na wakazindua na kiwanda juu. Sawa bwana, ingawaje hawajasema bayana ama taarifa zikuweka bayana nini walizungumza ndani kuna nini nini, lakini inaonekana kama ushikaji hivi sio kurejeshwa unaendelea, pamoja na kauli tata ambazo ziliweza kutolewa.
Ndio.
Na moja jambo ambalo pia liliandika na kuliweka hadharani ni bado ana msimamo wake kusema kwamba Afrika Mashariki bado inahitaji kujitengeneza yenyewe na kujimiliki kama yenyewe, kujimiliki yenyewe anasema, huku kujitengenezea uchumi wake zaidi kutoka kwa wanyonyaji. Yeye anaendelea kuita hivyo.
Yes.
Kama umeona hiyo.
Unajua nimeiona, yes. Unajua Mzee Museveni ni kiongozi ambaye anaamini katika kuondokana na mabeberu wa kimagharibi. Museveni mtazamo wake. Na mtazamo wake ukitazama umekuwa ukijengwa na wa kihistoria. Lakini Afrika Mashariki ni eneo ambalo lina soko watu takriban milioni 300. Ikifika mwaka 2050 Afrika Mashariki itakuwa ni soko ambalo lina watu takriban milioni 500. Maana ni kwamba Afrika Mashariki ni eneo la kimkakati. Sasa kuna maeneo ambayo tunasema ni landlocked country, landlocked country, kuna kwamba nchi ambazo hazina bandari. Sawa, kwa mfano nchi kwa mfano Zambia, nchi kwa mfano Uganda kutazama, nchi kwa mfano Malawi. Sawa, na kuna maeneo ambayo jiografia yake na wapatija ina bandari. Tanzania sisi kwa mfano bandari ya Dar es Salaam, Mombasa, no bandari ya Dar es Salaam, bandari ya Tanga, Mtwara, yes, Bagamoyo, Kilwa.
Bagamoyo.
Sawa, lakini kama taifa kama Kenya, bandari kwa mfano ya Mombasa. Kwa maana ni kwamba Afrika Mashariki kuna nchi ambazo zina tija ya kiuchumi ya ulinganifu kuliko wengine. Sawa. Sasa namna gani jiografia ya Afrika Mashariki inaweza kuwa tija ya kiuchumi kwa mataifa yote? Hiyo ndio hoja ya msingi. Kwa sababu ipo mikataba ya kimataifa ambayo inalinda nchi ambazo hazina bandari. Sawa, eh? Lakini tulimsikia Mzee Museveni alichokizungumza kwamba ule ukanda wa bahari ni wa kwangu, akasema.
Lakini kwa kukutana kwao huku Kenya na
Nakuja huko sasa. Sawa, eh? Sasa ile kauli ukitazama iliibua tension kubwa sana. Lakini wao kukutana sasa inakuonyesha namna gani diplomasia inafanya kazi. Nishakuambia hapo kwamba hawa watu watakuja watazungumza, watakutana kwa sababu sasa hivi dunia inaongozwa kwa diplomasia. Diplomasia maana ni mazungumzo. Na kama wewe mwanasiasa hauamini kuna mazungumzo, wewe acha siasa. Na kama ni kiongozi hauamini kuna mazungumzo, wewe acha nini? Kwa sababu siasa na uongozi ni mtindo wa kuzungumza. Kwa Rais William Ruto na mwenzake Museveni walipokutana wamezungumza vitu vingi, masuala ya kibiashara, masuala ya uwekezaji, na hiyo inaitwa ni bilateral negotiation au bilateral diplomacy kitaalamu. Yaani mataifa mawili yanakaa yanaingia makubaliano yenye usawa, inaitwa mutual agreement. Bilateral negotiation au bilateral diplomacy. Sawa? Sasa wamezungumza vitu vingi. Mengine mazungumzo ya diplomasia, mengine yanaweza yakawa wazi, mengine yasiwe wazi, lakini kukutana, kupiga picha, kuzindua kiwanda, maana ni kwamba ni watu ambao wanakubaliana kwenye mambo mengi.
Wazi. Kuzindua kiwanda.
Kwa mimi naamini kabisa kwamba diplomasia hiyo itafanya kazi, ukiacha matamko makubwa ambayo amekuwa wakiyatoa mwanae bwana nani mwanae Museveni. Sawa, eh? Lakini vile hata babake yes, ambaye mwanzo alisema kwamba anaweza kuichukua Nairobi
Mos General. Sema bwana, mimi naichukua Nairobi chap tu kwa haraka.
kwa haraka haraka
Kwa kukutana kwao kidogo mambo yamekaa vizuri, sio? Na wamevunja ile ambayo ilikuwa inazungumzwa.
kabisa kabisa.
Anyway, tension kubwa.
Tension kubwa.
Tumalize na Kenya. Ingawa japo tumegusa mataifa yote mawili, Kenya na Uganda, ambao wamekutana huko. Bwana, nimeona DC mnamita DP Kindiki.
KITHURE Kindiki.
Sasa chuma inaonekana wana fight back. Kindiki na Gachagua wametupiana sana maneno weekend kaka. Muda wangu tu hautoshi, lakini maneno yalikuwa mengi. Hebu angalia.
Na waziri mchague afuatilie barabara. Mimi sijakuja kulazimisha. Alafu nakuja na kimbelembele hapa na kielele. Wewe kwenda huko bwana na uachane na mimi. Wewe Goliathi.
Sasa huyo ni DP.
Profesa KITHURE KINDIKI.
Ilikuwa inakwenda kwa nani? Kwa GACHAGUA.
GACHAGUA.
GACHAGUA huyo hapa. Msikie na yeye. Kaka hatari.
Nikafunga hoteli, nikasema imefungwa.
Anyway, muda umetosha.
Yes, kwa dakika moja, kwa dakika moja. Profesa KITHURE KINDIKI huyo ni naibu rais wa Kenya. Huyo ndo alimtetea Ruto kwenye kesi yake ya ICC. Baada ya mwaka 2000 ngapi? 2007. Mwaka jana, mwaka huu akamchagua Profesa KITHURE KINDIKI, profesa wa sheria, kama naibu wake wa rais. Sasa kumbuka hayo ni mashambulizi ya maneno kwa naibu rais wa zamani na wa sasa hivi kuelekea uchaguzi mkuu 2027.
Na wa sasa hatari.
Yes.
Tumevuka boda kuiunganisha miji mikuu ya Tanzania, Kenya na Uganda.